Uhali gani tena mwanamichezo mwenzangu, ni kualike viwanjani tena kwenda kushuhudia mtanange wa kukata na shoka ndani ya dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza live. Mtanange huu unakujia kupitia kituo chako bora cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kutani on notification ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka live kwenda kushuhudia mtanange huu unaomkutanisha kiongozi wa ligi ya NBC Premier League Yanga Africa dhidi ya Geita Gold kutoka huko jijini Mwanza. Mtanange huu ambao unasadikika kuwa mtanange mgumu na mgumu sana, huku Yanga Africa akiwa anajinadi na kupiga kifua kwamba leo lazima auchukue ushindi dhidi ya wachimba madini, lakini huku wachimba madini Geita Gold wakisema kwamba lazima ushindi ubaki nyumbani kwao. Mtanange huu ambao unakujia live hapa hapa. Sasa tuende kwenda kushuhudia mtanange huu ndani ya dakika 90 ndani ya dimba la CCM Kirumba. Lakini kabla hatujashuka uwanjani, nikwambie tu nitakuletea taarifa mbili tatu za makocha wa timu zote mbili. Nitakusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa na ni nani anashika mkia, huku nikukuletea vikosi vya timu zote mbili, ile first 11, ni nani anaanza, ni nani anakaa benchi. Tena utaniandikia maoni yako juu ya vikosi hivi. Sasa twende tukamsikilize kocha mkuu wa Yanga Africa Nasri Nabi akiwa ana haya machache ya kusema. Kutokana na mchezo wa leo ambao unasadikika kuwa mchezo mgumu, kocha Nabi anasema kwamba vijana wake wamejipanga na wako makini sana kuhakikisha kwamba leo wanaibuka kidedea. Nia yao kubwa ni kuchukua pointi 3 mbele ya Geita Gold, huku wakiwa wana mtazamo kwamba waendelee kubaki kuwa kileleni katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League, lakini pia wanatamani sana kulichukua kombe la ligi ya NBC Premier League. Kocha Nabi ameongeza kwamba vikosi vyote viko sawa, lakini pia Geita Gold wana wachezaji wazuri na wamakini tena wadhoefu, wakiwa uwanjani wanajua wanafanya nini. Hivyo tumekuja na mbinu ambayo ina uwezo wa kuwakabili wachezaji hawa, lakini pia mbinu ambayo itatufanya kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Vijana wamepokea maelekezo ya kutosha kutoka benchi la ufundi, vijana wamefanya mazoezi, hivyo wako fiti physical and mentally kuhakikisha kwamba wanaikabili Geita Gold vilivyo na kuibuka na pointi 3 na kurudi zao jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa kocha wa Geita Gold alikuwa na haya ya kusema kwamba Yanga ni timu kubwa, timu yenye mafanikio, timu yenye wachezaji wazoefu na wachezaji wa kimataifa, lakini hii haimaanishi kwamba eti watabaki nyuma na kuogopa kwamba basi mchezo huu wameushinda. La hasha, kikosi changu kiko vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawakabili Yanga, tumefanya mazoezi ya kutosha, hivyo vijana wako fiti physical and mentally, na tunachokifanya leo ni kutumia mbinu ambazo ni kubwa kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea ndani na kuchukua pointi 3 dhidi ya Yanga Africa. Lakini kocha amesema kwamba kutokana na kwamba Yanga ina wachezaji wakubwa na wazoefu na hivyo wanaongoza ligi hii, lakini haimaanishi kwamba wachezaji wangu watawaogopa. Nimetoa maelekezo kwa vijana kwamba tunapoingia uwanjani tutacheza kama timu na nia ni kuhakikisha kwamba tunabakisha ushindi nyumbani. Yaani zile pointi 3 tunazichukua kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata nafasi ya juu zaidi katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Sasa hayo yalikuwa ni mazungumzo mafupi ya makocha wa timu zote mbili, lakini pia nahodha walipata nafasi ya kusema mawili matatu. Nahodha wa timu ya Yanga Africa akisema kwamba kusema kweli leo tumekutana na timu ambayo tunaijua vizuri, timu ambayo tulishakutana mara kadha wa kadha, hivyo haimaanishi kwamba tunaogopa, la hasha, lakini tutacheza kwa nidhamu kubwa na tutacheza mchezo kwa kujiamini kwamba leo tunacheza na timu ambayo ni timu kubwa, hivyo nia yetu kubwa ni kwamba tunaibuka kidedea. Hivyo mashabiki wa Yanga Africa hapa jijini Mwanza waje kushangilia timu yao, waje kuchukua ushindi wa magoli mengi yasiyo na idadi mbele ya Geita Gold. Lakini pia hata kapteni wa Geita Gold alisema kwamba hapa ni nyumbani, hivyo tunakaribisha sana Yanga wawe huru, wawe na amani wanapoingia uwanjani ndani ya dimba la CCM Kirumba. Hivyo Tutaingia uwanjani, tutacheza na maamuzi ni dakika 90, lakini sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Mchezo utakuwa ni mgumu kweli kwa timu zote mbili hivyo, lakini tumejipanga kukabiliana na Yanga Africa, lakini pia wachezaji wenzangu wako fresh kabisa na tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuwafurahisha wanamwanza kwa kuacha pointi 3 nyumbani. Sasa kabla ya mazungumzo hayo na kabla hatujashuka dimbani kwenda kushuhudia mtanange huu ndani ya dakika 90, nikusomee tu kwa haraka haraka vikosi ambavyo vinaanza kwa timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Yanga Africa. Kama ilivyo kawaida, anayeanza mlangoni pale goalkeeper ni Didier Diarra, namba 2 ni Shabani Juma, namba 3 ni Kibwana Shomari, namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Yannick Kibangala, namba 6 ni Khalid Aucho daktari huyu, namba 7 ni Jesus Morocco, namba 8 ni Faisal Salumu Feitoto, namba 9 ni Fiston Mayele. Huyu ni mshambuliaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Yanga Africa akiwa ana staili yake ya kutetema. Sasa leo sijui atatetema wapi au atatetema ndani ya dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Je, Geita Gold watamruhusu leo Mayele ateteme au la? Lakini namba 10 atakuwepo Yacouba Songne, lakini namba 11 ni Faridi Musa. Lakini kwa upande wa sabu atakuwepo Zawadi Mauya, atakuwepo Makambo, atakuwepo Yusuf, atakuwepo Deus Kaseke, atakuwepo Nchimbi. Hicho ni kikosi ambacho kinaanza kwa upande wa Yanga Africa dhidi ya Geita Gold. Sasa kwa upande wa Geita Gold tutaona kuona kwamba ni kikosi gani kinaanza na kocha amefanya maamuzi ya kumwanzisha, na nikusomee ile first 11 line hapo ya Geita Gold, wale wanaoanza, namba 1 ni Aaron Kalambo, namba 2 ni David Kameta, namba 3 ni Adam Saleh, namba 4 ni Juma Nyoso, namba 5 ni Kelvin Yondani, atakuwepo Chilo Mkama, Yusuf Kagoma, Kelvin Nasho, Daniel Yanga, George Mpole, Amos Kadikilo. Hicho ni kikosi kwa upande wa Geita Gold, lakini sabu atakuwepo Offen Chikola, Juma Mahadhi, Jeremia Thomas, Geoffrey Yaniki, atakuwepo Maka Edward. Sasa hivyo ni vikosi viwili vinavyoanza katika mchezo wa leo kwa upande wa Yanga Africa, lakini pia na kwa upande wa Geita Gold. Sasa nikuletee ule msimamo wa ligi ya NBC Premier League upate kujua ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa na ni nani anashikilia mkia. Wakiwa kileleni pale Yanga Africa na pointi zao 42, ambaye leo pia anashuka dimbani. Sasa ina maana akishinda mchezo wa leo anakuwa na pointi 45. Namba 2 anashikilia mnyama mkali Simba Sport Club akiwa na pointi 31. Namba 3 ni Azam FC ambaye ametoka kupoteza mchezo wake wa jana dhidi ya Police Tanzania akiwa anashika nafasi ya 3 na pointi zake 25, huku nafasi ya 4 akishika Namungo FC mwenye pointi zake 24. Namba 5 akiwa ni Mbeya City akiwa amejikusanyia pointi zake 24. Namba 6 ni Kinondoni FC akiwa amejikusanyia pointi zake 22. Namba 7 ni Geita Gold ambaye leo anashuka dimbani dhidi ya Yanga Africa akiwa amejikusanyia pointi zake 21. Hivyo akishinda mchezo wa leo atapata nafasi ya kupanda nafasi nyingine kwa kujikusanyia pointi zake 23. Nafasi ya 8 ni Kagera Sugar mwenye pointi zake 20. Nafasi ya 9 ni Police Tanzania ambaye ana pointi zake 19 na ameshinda mchezo wa jana kukuwa na pointi 22 kwa sasa, hivyo atapanda nafasi inayofuata. Hivyo nafasi ya 10 ni Coastal Union mwenye pointi zake 18. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Mwenye pointi 18. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar akiwa amejikusanyia nafasi pointi zake 16. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting akiwa amejikusanyia pointi zake 16. Nafasi ya 14 ni Biashara United akiwa amejikusanyia pointi zake 15. Nafasi ya 15 ni Mbeya Kwanza akiwa amejikusanyia nafasi pointi zake 13, na nafasi ya mwisho ni Tanzania Prison nafasi ya 16 akiwa amejikusanyia pointi zake 13. Hiyo ni listi ya msimamo wa ligi ya NBC Premier League mpaka hivi sasa. Hivyo mtanange wa leo kati ya Yanga Africa na Geita Gold pia utatupa mabadiliko makubwa sana kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Nikusihi tu usiende mbali na simu yako wala usiende mbali na kituo chako pendwa cha Kulfi Online TV. Wakaribishe ndugu jamaa na marafiki tuende kushuhudia mtanange huu wa kukata na shoka hapa jijini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, Yanga Africa dhidi ya Geita Gold.